Media, karibu tena kwenye Triple Gossip, yani kwa zile habari zote za umbea, hapa ndo mahala pake kwa kuzipata. Mimi naitwa Mish Baby, lakini napatikana hivyo kwenye Instagram yangu
Lakini pia yuko na Angel V, inapatikana hivyo Instagram. Ukiandika angel__v double e mbele, ile V ya Vimani ile, basi utanipata huko Instagram. Lakini bila kusahau tuko hapa kwa udhamini gani?
wa Sell and Buy. Jamani, hawa ni magwiji na ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ni used.
Used, exactly.
So kama unataka kununua gari, pikipiki, baskeli, Sell and Buy vinapatikana.
Wapo kwa ajili yako.
Lakini pia kama vivitu unavyo na umechoka kuvitumia, usiviweke pending.
Yeah.
Sell and Buy wanavihitaji. So cha kufanya, namba ambazo zinapita chini ya screen yako ni hizo za Sell and Buy. Fanya kuwa check, mambo yatakuwa yamekaa.
Mukile.
So leo tumekuandalia story hivi za umbea umbea kama kawaida yetu.
Zilizo trend. Trendings.
Na nyingine usijui, lakini tunafufua makaburi.
Yeah, okay.
So bwana, baada ya video za Menina kuvuja,
Na kusambaa sana.
Mwijaku ameweza kufanyiwa interview na vituo tofauti tofauti. Alichokisema ni ushubwada mtupu. Amesema hivi, Menina anatafuta kiki mjini, wamuache kwamba naye atafute kiki.
Ehe.
Huyu huyu shoga yake Menina leo hii anamgeuka.
Mimi ninachohisi hapa. Kwanza si walisemaga mmoja kukakamatwa sijui. Kumbe watu waja nao waongo eh?
Jamani.
Waja nao hapana kama pazi ya sinema. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiona huyu Mwijaku anajaribu kuescape hii issue, unajua.
Yaani anajitahidi kutufanya sisi mazezeta ili tusijue
Anajaribu kuikimbia. Japo siamini sana kama ni yeye alihusika kwenye ufanyaji wa lile tendo kwenye ile video, kwa sababu ule mkono uliokuwa unaonekana ni mkono wa bouncer.
watukio.
Yaani hii ni serious.
Hauendani na yeye.
Yeah, hii ni serious. Mwijaku ana mkono fulani vilaini, lakini yule jamaa ni bouncer, ila mkono umeona eh?
Mkono umekomaa.
Sasa huyu mwenzangu na mimi sijui alihusishwa kwenye tukio la uvujishaji, si ndio?
Bwana, inasemekana Mwijaku naye anatafuta kiki mjini, lakini pia yeye inasadikika kuwa ndo mtu ambaye amevujisha video za shoga yake Menina.
Ni shida. Hizo video ndi maana yule ni shoga yake kwa kweli.
Maana kuna video moja Mwijaku yupo chumba cha guest kile, na kitandani kule ndo mada yake kuna mtu, lakini inasemekana kile kitanda iliyekuwa mito ikafunikwa. Ndo mwanaume tena, si nisema wanaume vitambi hatuwezi kufanya kitu.
Kwa hiyo anatembelea ule upepo. Oh.
Amka amka uchukue hela yako ule uondoke. Si na nini?
Kwa kitu gani? Kwa kazi gani?
Kitu gani alichokuwa nacho?
Kwa kazi gani aloifanya Mwijaku jamani?
Sasa alivyojitoa thamani, akaulizwa vipi kuhusiana na mke wako alivyoziona vile.
Huyo karudi tena.
Nisimame vizuri. Mwanaume yule alichokisema, oh, mimi mke wangu kwanza hana elimu ya form 4 wala hana elimu ya form 6.
Ana madigrii.
Ana elimu ya degree. Kwa hiyo mambo ya ndoa haya yote hayamsumbui.
Hivi shogangu Mwijaku mwenyewe kasoma kweli huyo?
Sidhani kama kasoma.
Mbona mimi simuelewi, naona kama Mission Town.
Labda akasomea kufuatilia mambo ya watu na kuchafua watu.
Inawezekana. Tukio gani limempita hapa mjini?
Jamani,
Maisha ya watu wote anayejua yeye.
ndo alichokisema. Akasemaje? Na hasubutu mke wake kuinua mdomo aseme. Akiinua mdomo anamtwanga talaka.
Siku akamfanyia vumba maji amini kiasi.
Kwa maana yake yeye anatumia baba wake yeye kumuendesha mke wake, kwamba akiinua
Ila na yule mwanadada jamani, tumpeni tuzo ya Malkia wa Nguvu. Kuishi na Mwijaku kwa miaka 10.
na vimbwenga vyote hivyo anavyomfanyia. Jamani, moyo wako umetengenezewa na simenti.
Anastahili tuzo.
Kwa kweli moyo wako umetengenezwa na simenti, ambao simenti hiyo imechanganywa na zege la uhakika.
Anastahili tuzo.
Kwa moyo gani?
Maana Mishi ukipewa yule hata mwezi mmoja umalizi.
Mwezi mmoja, siku mbili tu, wiki mbali, siku mbili tu.
Wiki.
Mimi nataka eka eka.
Akia nani jamani?
Kwa hiyo bwana huyu alivyokosa nini mshipa wa haya, ameweza kusema hivyo.
Haya. Haya, haya.
Kwa maana yake bwana huyu kwa upande mwingine ni mnyonyaji, anamnyonya mkewe, anachukulia kigezo cha ndoa ndo cha kumpigia mkewe.
Ndio. Yaani, kwani mwanamke ana shida na ndoa sana.
Mwanamke mwenzetu, pole uko ulipo.
Unajua wanawake na sisi jamani, fika wakati tujitambue, ndoa zisiwe fimbo. Unakuta mwanamke mwingine ananyanyaswa na kunyanyasika, lakini anashindwa kuondoka eti kisa atakosa ndoa.
Jamani, ndoa ina umuhimu. Huoni watu wanahangaika na upepo wa kisulisuli?
Wache tu hangaike na upepo wenyewe unaleta wanaume wa ovyo.
Lakini upepo wenyewe sio kwa mwanaume kama Mwijaku. Maana utakuwa
Mwenzangu, sasa ndo unaletewa mwanaume kama Mwijaku na upepo wa kisulisuli, unafanyaje?
aka yatarudi nyuma tu. Huo upepo utarudi nyuma.
Hapana, kwa kweli.
Tuangaliege.
Kwa hiyo mtazamaji wa Triple Media, drop comment yako kuhusiana na hiki alichokifanya Mwijaku kumdhalilisha Menina ambaye ni shoga yake kwa upande wa pili.
Menina ya. Yeah. Yaani alikuwa mtu wake wa karibu sana, si alikuwa anajifanya baba mlezi yule.
Alikuwa anatafuta kiki na yeye mwenyewe ili watu waendelee kumfuatilia kutokana na mambo yake ambayo anayafanya hayafai.
Halafu hii kauli yake ya kusema Menina anatafuta kiki aitengue. Hivi kuna mtu anaweza katafuta kiki chafu kama ile?
Hakuna mtu anayetafuta kiki kwa staili ile.
Amber Rutty mwenyewe ilikuwa sio kiki ile. Ni really. Leo hii uje useme japokuwa kuna watu wengine wanakuambia Amber Rutty alivyofanya, aliambiwaje vile?
Tuendelee.
Lakini Menina kafanya, kaonewa. Kwa hiyo Amber Rutty ana damu ya kunguni. Jamani sio vizuri.
Mtazamaji wa Triple Media, tunaendelea na story nyingine ambayo tumekuandalia.
Yeah.
So bwana, wanawake nchini Iran wameruhusiwa kuhudhuria shughuli zote za mpira ambazo zinaendelea kwenye viwanja vyao vya mpira takriban kwa miaka 40.
Yeah. Na tukumbuke kwamba ni 40 ya.
Yes.
Tukumbuke kwamba wameruhusiwa muda gani sasa hivi umefika tangu waruhusiwe kuendesha magari? Umepita muda kidogo ya.
Umepita muda kidogo.
Kwa hiyo sasa hivi unaona kidogo usawa unaanza kupatikana kule Uarabuni, maana Waarabu jamani ni shida.
Lakini tuishukuru tu nchi yetu ya Tanzania kwa sababu wanawake wameweza kupewa kipaumbele kuhudhuria mambo kama hayo na viwanjani watu wanaenda kama kawa.
Sana. Yeah.
Lakini wanawake wenzetu kule tunawapa hongera kwa sababu kilio chenu kimesikika.
Kimesikika, of course.
So muende mkawakilishe vyema, sio unaenda mpirani unasahau ndoa yako bwana, sheria itarudi tena.
Akule si wana ma house girl.
Hawataki mchezo. Kule hawataki mchezo.
Mchezo huo hiyo.
Kifaranga cha kuku. So tunaendelea na story nyingine.
Yeah, nambari 3.
Bwana, mwanadada huyu mwigizaji wa Bongo Movie si mwingine ni Jacqueline Wolper.
Nambari triple. Walper.
Amefunguka baada ya video za Menina kuvuja. Amesema hivi, yeye ukiposti video zake za utupu haumdhalilishi, ndio kwanza unampa umaarufu wa watu kumfahamu na unataka wewe ajulikane kwa kuposti video zake.
Na yeah. Na mpaka sasa hivi kuna watu wengi walikuwa hawamjui, wameshamjua Menina.
Wamemjua.
Ila yeye Wolper sasa hapo yuko upande gani yani? Anamtetea kwamba watu yani anawasema kwamba watu hawa wanaoendelea kusambaza ni kwamba wanampa fame au
Kwa kiasi fulani Menina ameweza kujulikana.
sawa, lakini jamani hii kitu ina huwezi ukajulikana kwa vitu vichafu kama vile jamani.
Yes, amejulikana. Ina disturb jamani. Unajulikana tu, si kama hivyo.
Unajua ile, kwa hiyo ile ndo brand yake.
Ndo brand yake. Kwani Amber Rutty brand yake ipi?
Umeona brand ndo nitaka niende hapo. Umeona brand ya Amber Rutty? Umeona brand ya bla baba. Sorry. Siwezi kuizungumzia hiyo because it's touch. Jamani, no.
Utapigwa nini? Strike.
Sitapigwa strike.
So lakini Jacqueline Wolper amesema hivi kwamba hiyo itamuaffect wazazi wako lakini sio wewe mwenyewe.
We, hivi wana akili sawa sawa ndo gambe?
Anazo, sio gambe, anazo.
Hapana, ili gambe limepanda kichwani.
Hamna.
Hivi Menina unafikiri hajaathirika? Kwanza kisaikolojia tayari hayuko sawa, hiyo moja. Pili, madili atakuwa hapati yule. Hivi mtu gani mwenye akili zake timamu amchukue Menina?
Kwa mujibu wa Jacqueline Wolper amesema hivi, itakuwa ni chachu ya kupata wanaume wengi sana, lakini isipokuwa haupati wanaume future.
Hey! Toba. Kwa hiyo hiyo ni maendeleo au anaona sifa?
Ni maendeleo kwa kiasi.
Mimi nahisi na huyu naye ataachia hiyo soon.
Kawaida.
Yuko location sasa.
Tanzania tunajuaga kiki zetu zinakujaje, watu tunawafahamu.
Na nahisi wakati anaongea maneno hayo alikuwa yuko na gambe kichwani.
Hayupo na gambe.
Hakuwa peke yake. Sure anakuambia walikuwa 8 kichwani. Walikuwa 8. Eti oh inakupa umaarufu. Lakini jamani tuangaliage na umaarufu wenyewe. Umaarufu kama huo.
Sasa ameona ndo kitu ambacho kinampa umaarufu, na ukiangalia kweli Menina ameweza kujulikana hata na
Je, amejulikana kwa namna gani? Hapo ndipo penye tatizo.
kwa hiyo brand yake aliyoifanya jamani.
Unajua hata wewe Mishi ukitaka kujulikana haraka unaweza ukafanya kitu hiki ukajulikana sasa hivi Tanzania ikakujua, lakini no chochote kile, lakini tunaangalia umefanya kitu gani na utajulikana vipi, brand yako itakuwa vipi.
Yaani mimi nikafanya kile kitu. Maana nitaka kushangaa. Mie tena nikafanya kile kitu.
Unaweza tu kwenda pale hata kwenye kambi ya jeshi ukajisaidia pale ukapata umaarufu faster.
Wow! Iko nachonitafutia.
Si unataka umaarufu?
Maana nitakuwa kama wewe mara mbili. Nitakuwa kama wewe mara mbili.
Utakuwa slim fit. Jamani, ni shida.
Ndugu yangu, tuangalie na sehemu za kupatia kiki. Hivi kweli kwa nini wasijaribu kule kupatia kiki? Kwa wanajeshi.
Ni kweli. Yaani pale kiki dakika tu. Lakini hiyo kiki yenyewe inaweza kukukuta kwenye machela unaenda mochwari.
Sifuri. Sasa hayo makubwa.
Oh.
Mtazamaji wa Triple Media, usiache kutufollow Instagram zetu.
Yeah.
Mimi napatikana kama Mish Baby.
Lakini mimi ni Angel V, Angel underscore underscore V, utanipata Instagram.
Lakini cha kufanya sasa ni kusubscribe channel yetu kwa update mbalimbali, interview mbalimbali na umbea ambao umejaa full package.
Yeah. Usioumiza.
Yaani umbea huo Haukupotezei muda.
Umeona Unatamani tu kuendelea kuangalia.
Tunaendelea na story nyingine ambayo tumekuandalia bwana. Msanii wa Bongo Flava Whozu amefunguka na kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanajichekesha, wanamsalimia, wanamfanyaje wakiwa naye, lakini kwenye DM ya mke wake, lakini ndoa hatujaiona.
Yeah. Ana mke naye sasa jamani, hebu aache kumzibia mwenzie riziki, asiite watu wake wakati hajaoa.
Amesema mke wake, tunda mke wake. Malaika wa ndoa watampita.
Si ndo hapo?
Amesema hivyo kwamba wanampa maneno ya uongo mke wake ili amuone Whozu nothing.
Okay. Kwa hiyo mimi nauliza hivi, amekasirika?
Kwa mke gani? Amekasirika ndio, sasa kwa nini asikasirike?
Aoe basi afu ndo ache kukasirika.
Wanasema jamani, hata kibaya kina mwenyewe, ndio hata kama tunda na mwenyewe, hata kama anashinda hotelini ana mwenyewe.
Anachotaka kufanya sasa hivi ni kupeleka posa na kuchukua jiko kuliweka ndani ili aweze kulidhibiti vizuri.
Bado sana.
Vinginevyo mabaharia watapiga tu round.
Bado sana. Na wakae wakijiadhari wale wanawake wote ambao wako kwenye mahusiano, hawana ndoa, na waliokuwa kwenye ndoa wajiadhari.
Yeah.
Upepo wa kisulisuli suni unafika.
Unapita. Mumeo wewe anaweza akasombwa na upepo wa kisulisuli. Umeona? Na wewe
Na nyinyi mliokuwa kwenye mahusiano sugu mnasombwa na upepo wa kisulisuli.
afu mahusiano sugu nayo yanakera jamani, mtu na miaka 10 mpo kwenye uchumba.
Jibu limekuja, upepo wa kisulisuli.
Sasa kisulisuli kinakuja, kitawasombeni wote.
Tuendelee katika kero ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo.
Of course.
Leo tunaongelea na wale masikini.
Masikini sugu.
Masikini sugu, masikini jeuri, ambao hawapendagi wenzao waendelee.
Wamekubuhu chronic.
Mtu ana mafanikio yake, lakini mtu anaweka roho ya hivi jamani, kama sindano.
Yaani sio poa.
Kwa nini?
Alafu kuna watu wanaitwa wanahusda. Mimi nilikuwa siamini kitu, lakini sasa hivi naanza kuamini. Yaani kuna mtu akikuangalia, yani akikuangalia vibaya tu, lazima kitu chako kitabuma.
Wow. Ila bwana, mimi iko kitu kweli nimekiona. Kuna baadhi ya watu, yani una kitu anakunanga, alafu yeye mwenyewe ana uhitaji na kile kitu. Anaanza kuwapigia marafiki zako labda mnasomaga nao. Fulani siku hizi anavimba, Angel amepata kikazi chake hicho, anatuvimbia mjini.
Umeona?
Hayo ni mambo ya shuleni. Alafu nakwambia nilikuwa nampaga kitumbua changu, kitumbua ilikuwa shuleni.
Nini?
Sasa hivi kila mtu na mitikasi yake hapa mjini, why tufuatiliane?
Yaani ni shida hapo.
Yaani mtu ukimwona tu ana mafanikio basi wewe tantalila, kama mdomo kama vuvuzela unayachonga.
Halafu sasa hii ni roho ambayo ni inaanza, tunaita fitna eh? Ukishakuwa na roho ya fitna ukiwa mtoto mdogo, ukikuwa mkubwa lazima ujue uwe mchawi.
Mchawi ndo kawaida. Na mtu mwenye mchawi ukimfuatilia background yake alikuwa mtu mwenye fitna.
Fitna hivyo tu.
Kwa hiyo uchawi unatokana na fitna.
Fitna. Kila kitu kibaya ni umeona sasa?
Fitna. Mambo gani tena hayo jamani? Ni mambo ya fitna.
Haifai. Fitna, fitna.
Hata tulipokuwa hapa watu hawataki, ni fitna.
Fitna.
Jamani.
Yaani kila kitu.
Ni fitna.
Ila kameramani tu sio katuonea fitna.
Fitna.
Maana
Unakula chips zako, nzi nao wanakuja kujalizia. Ni fitna.
wanakuta kameramani asije akatukata vichwa kwa kuwa tumemwambia ana fitna.
Fitna. Jamani, tunawaambia wale wote ambao mna fitna, waacheni watu waendelee na maisha yao, msiwafanyie fitna.
Fitna. Fitna. Haifai jamani. Mbaya.
Jamani, eti Angel siku hizi kanunua kiwigi. Ni fitna tu hizo.
Ni fitna. Kiwigi hajui gharama yake, mtu anakutilia fitna.
Nywele za kisogo zimenyoka kupata kiwigi. Jamani, tuacheni fitna.
Yeah, of course.
Tuwaambie tu wale kwamba maisha yanakutegemeana.
Yeah.
Usifurahi mtu yuko juu unaanza kumtolea maneno ya fitna ukataka aporomoke.
Na huwezi kujua
Kesho atakuja
akukuinua wewe.
Of course.
Umeona?
Yeah.
Mwache mwenzako apande, huwezi kujua daraja lako ni lipi. Pengine yule anayepanda siku moja utamkuta somewhere atakusaidia wewe mwenyewe.
Atakusaidia au hata na wewe anaweza kukuonyesha bwana nilipita hapa nikapita hapa. Kwa hiyo tuache fitna.
Fitna.
Yaani kama ndio hivyo. Jamani, tulikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni magwiji na mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ni used.
You see.
So kama unataka kununua kamera, unataka kununua kompyuta kwa ajili ya shughuli zako, Sell and Buy zinapatikana.
Wapo kwa ajili yako, of course.
Lakini pia kama unavo na umevichoka kuvitumia, unahitaji bidhaa nyingine, Sell and Buy vinapatikana.
Yeah.
Cha kufanya sasa, namba ambazo zinapita chini ya skrini yako ni hizo za Sell and Buy, fanya kuwa cheki, mambo yatakuwa yamekaa.
Okay. Okay. Mukide.
Tunawaambia tu wale wenye fitna, mziache hizo fitna zenu.
Fitna. Fitna. Sio vizuri.
Tuseme.
Bye.